So ananipikia mataa nifanye nini?
Mataa.
Nisimame. Mimi ndisimama. Kusimama yeye akakuja akakonga na mimi nikaanguka pale kwa mtaro. Yeye akaroli na juu. Akaruka juu na ile gari lake likapilinga sasa likaingia kwa rami.
Ikabingirika.
So alipoingia hivyo kwa rami, kumbe ile gari ilikuwa imemlalia tayari ile kichwa yake ile. Ule askari alikufia hapo hapo. Wakati nimeambia wazazi wangu nimefungwa life sentence, walizima hata simu.
Wadau, mko vipi? Welcome back again manze to another episode of My Life in Prison. Leo tuko na Wiki ama Pastor Wycliffe.
Yes.
All the way from Mombasa. Ameniambia nina travel nikuje tupigie story Nairobi. Hata mimi nikuje nione Nairobi venye kuko. So today we are in for a good story. Mr. Wycliffe has been in prison for 6 years for a murder case yenye pia wewe na mimi tutakuwa tunasikizia hapo hivi. Yes, he has briefed me about the story and I have gone through the case file and everything, but I love him also to share his side of story kwa sababu we watu huku nje wanakapitia. Businessmen and businesswomen, this is for you. Make sure you are tuned in, make sure umekuwa locked in, and if you haven't subscribed to the channel, make sure you subscribe to the channel. Also tell a friend, tell a friend to also watch ITUGI TV manze. We are on our way to 200,000 subscribers on YouTube. And also do not forget to follow us on each and every social media platform, on TikTok, Facebook, Instagram, wapi kwingine na X. Yeah. Make sure you follow us on each and every social media platform na itakuwa fresh fresh kabisa. Tumegonga 100,000 followers on Facebook and we just hit 500,000 followers on TikTok. Instagram iko make sure tumeenda kuflood Instagram. If you're watching this video, make sure you go on Instagram and search ITUGI TV and make sure you hit that follow button. Yeah, itakuwa freshi freshi kabisa. On Instagram ndio inatupiga character development. Tuko at 1600 followers. Yeah, manze, I know by the end of this video at least tutafika 2000 followers. Na itakuwa fiti kabisa manze. If you haven't turned on that notification bell, make sure you turn on that notification bell in order for you to be always notified every time we are bringing you these stories. And no further ado, chini waletee ama niwaintroduce Pastor Wiki.
Yes.
Wiki, good morning.
Amen. Good morning.
Kaje?
Niko salama.
Kabisa?
Ninashukuru sana kukutana na wewe leo, yani na furaha.
Ehe. Asante sana. Eh.
Naona ya kwamba yani nimemkuta ndugu yangu ambaye mimi nafuata ama ambaye ananifuata mimi, na furaha sana.
Eh. Ehe. Eh, eh. Uko how old?
Sasa niko na 27 years.
Ah, wewe ndio unanifuata.
Mimi nakufuata 27 years mimi sasa hivi.
Eh, karibu sana man.
Na asante.
Hapa ni ITUGI TV.
Yes.
The guys back at home wanaitwa Itugi Family. Ni wasee wa mmoja wa ngwana. Ni wasee wa God, ni wasee God amebless.
Yes.
Wasee wako tu worldwide. Yeah, Itugi family is a worldwide family.
Yes.
Yeah, karibu sana.
Yes.
Na pia mwenye ameketi na mimi anakuanga automatically an Itugi member.
Yes.
Yeah, so pia wewe kutoka leo wewe ni member wa ITUGI TV.
Kabisa, asante sana.
Eh, uko hivyo nje unasema wakikuuliza wenu wa wapi unaambia mimi nimetoka Itugi.
Itugi TV.
Eh, bana.
Yes.
So ningependa uchukue fursa usalimie watazamaji through this camera, waambie wewe ni nani, umetoka wapi, na tutazidi tukijua nanga au vipi?
Kabisa. Yes. Amen. Amen.
Yeah.
Mi jambo la kwanza nitasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu huyu Yesu ndio ambaye amesimama na mimi na ndio ameniongoza ndiposa mpaka tumekutana leo hii, na nashukuru niko mzima, sijapata jeraha lolote, niko salama mpaka mahali penye nimekuwa nikipitia, nimerudi Mungu mwenyewe akiniongoza.
Amina. Yeah. Yeah.
Mimi nitawasalamia watazamaji, Mungu asimame na nyinyi mnapotutazama na shida ambayo tumepitia leo hii, tukikuja tukuwe na nguvu na tuungane pamoja nanyi Na mtuunge pia mkono, mtufikishe mahali pengine.
Yeah. Yeah. Asante sana. Kweli, mahali pengine.
Mimi nitashukuru.
That's awesome. Unaitwa nani, bro?
Kwa majina mimi naitwa Apostle Wycliffe Nanyiri, na mimi nashukuru sana Wycliffe Nanyiri.
Nanyiri. Kutoka wapi?
Mimi mwenyewe ni msarua wa Malaba boda na boda Busia.
Boda huko Busia?
Sasa mimi katika shida yenye nimekaa ndani, ikabidi nikuje nikae Mombasa kidogo, ndio nimekuja sasa hapa Nairobi.
So ukazaliwa pande za Malaba in 1997, 1990, 1999.
Malaba boda 1999. 1999.
Mwezi wa March ama mwezi gani?
Nikazaliwa mwezi wa 8 tarehe 25 August 25.
August 25th.
Yes.
Wewe ni same age na sistangu. Pia sistangu alizaliwa 1999 August 20, huh?
Okay.
August 30th.
30th.
Yeah, so wewe ni muold na siku kadhaa.
So mimi namshi na siku kadhaa kweli.
Yeah. So ukazaliwa side za Busia, ukagrow kama kawaida, mtu yeye akigrow anaingianga shule.
Yeah.
Wewe ulipata opportunity ya kwenda shule?
Kabisa. Nimepata opportunity ya kuenda shule, na hiyo shule wazazi wangu ni kama yani hawakuwa serious na mimi kabisa. So nilikuwa natoka nienda shule, nafika shule huo nafukuzwa, wanataka school fees, wanataka mahindi nini, inafeel yani vibaya sana. Naingia kwa kibarua, naanza kulimia watu, ninapata hiyo school fees, napata vitabu, napata uniform. Naenda nalipa, naendelea, nimefika class 8. Sasa wakati nimefika class 8 na mambo sasa ikakuwa ngumu kwangu, nikaona saa sitaweza, ninaenda huku nilimia watu wengine, hata pesa hawataki kunipatia.
Yeah.
Umelimia mtu shamba, umeelewana pesa fulani, nakwambia nakupa kama shilingi 600 kwa shamba eka moja,
600.
600.
Unalima yote ama?
Umelima hiyo eka moja yote umemaliza. Mimi nikafika mahali nikaona sasa maisha yamekuwa ngumu, ikabidi sasa nikatoka kwa boma nikaingia Bungoma town, nikaingia kwa kazi ya hoteli, kufanya kazi ya hoteli.
Yes.
Kwa siku nilikuwa nalipwa shilingi 200. Kuingia nimeingia saa 11, mimi mwenyewe nitatoka saa 4.
Sana usiku.
Saa 4 usiku nalipwa shilingi 200. Kwa hiyo shilingi 200 inafaa nilipe nyumba, pia inafaa nikule, ndio maisha yangu ianze kuendelea.
Ianze kuendelea.
Lakini sasa mimi ilikuwa nikaenda sasa kwanza maisha yangu nikasema ya kwamba maisha yangu sijayaweza. Nikaanza sasa kukaa kwa ile nyumba ya shilingi 500, ili hiyo shilingi 200 nione vile itafanya nini, nitasurvive nayo, ndio pia mi nione kitu yenye nitakuwa nacho kidogo.
Itakusaidia. Yeah.
Nimepambana kwa hoteli, nimefanya miaka 2 kwa hoteli. Kwa hiyo miaka 2 nilikuwa nimesanya kama 30,000,
30K.
30K kwa hiyo miaka 2.
Yes.
Nikaona sasa pia mimi naweza fanya kitu, naweza fungua kama kazi yangu nifanye ni niendelee nayo.
Yes.
Nikaanza sasa kuenda na miguu. Naenda nikarudi sasa, nikarudi nyumbani kwanza. Wakati nimepata hizo pesa nikarudi nyumbani, na sikukaa kwa boma. Nikaenda nikaangalia nyumba yangu kando na nyumbani, nikakotesha. Hiyo nyumba ilikuwa kwa mwezi nalipa 5,000. Sasa pale kwa hiyo 30,000 nikabaki na shilingi 25,000. Nikasema sasa hii ya 25 nianzie pia mimi kazi nifanye niendelee. Nikaanza kuingia pale kwa boda Uganda, napepa vitu na kichwa, nafuka pale kwa maji, inakuja natembeza kwa watu, inauza, inapata kitu yangu kidogo.
So ulianza na biz gani zenye ulienda kwa boda?
Bale business yenye ndikuwa ndianza nayo kwa boda, ndikuwa napepa chumvi,
Chumvi. Chumvi ya ng'ombe.
ile chumvi ya kawaida hii inachukua Kenya chumvi naipeleka Uganda na sabuni na viveriti.
Natembeza kule Uganda, nauza, namaliza. Jioni nikirudi sasa Kenya, nachukua sukari, nachukua mchere, naleta pia Kenya. Tena kesho asubuhi nitembeze huko Kenya, nifanye nini, niuze hii iishe.
Ishe.
Tena nipate tena pesa nyingine, ni changa changa hivyo tena narudi. Nikapambana hivyo nikaendelea kwa mwaka moja. Nikakuwa nimepata kama 50
50K.
50K. Nikapata pikipiki sasa. Sasa wakati nipata pikipiki, nikaenda nikachukua pikipiki sasa ya Roni.
Yes.
Ndienda na mzee akanisaidia nikachukua hiyo pikipiki.
So hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo imekuwa ni 2015.
2015.
2015. Basi nikapambana hivyo na hiyo pikipiki 2016. Nikaona ni kama hii kazi imeinuka kidogo. Sasa pikipiki imeanza kukua ndogo.
Ndogo.
Nikaingia paka na nilikuwa nachukua paka zile supermaji na sambaza paka kule Eldoret wapi. Pia mimi napata hiyo pesa kidogo kidogo. Sasa nikaanza kuchukua mwenye nilikuwa nachukua kama unga pandri 5. Nikaanza kuchukua 15. Sasa hiyo ni na Probox sasa.
Yes.
Naipeleka Uganda, nachukua na mafuta kama kwa mitungi 5 nachesea hapo hivyo. Nikakuja sasa nikaendelea nikafika mafuta nikafika kwa mitungi 20, hiyo ni 20 liters. Sasa nikaona hii 20 liters ni paka lazima nitafute kitu yenye inaweza ipanga vizuri ndio nikuwe naipeleka. So nilikuwa napeleka kama 3 times 20 liters 3 times. So hapa ndikuwa natengeneza.
Ulikuwa sasa unaipeleka Uganda?
Naipeleka Uganda.
Kutoka huku sasa.
Kutoka Kenya naipeleka Uganda. Mpaka nimefika mahali nikafungua sasa ikakuwa kama wholesale. Sasa gari ilikuwa inaniletea mafuta kutoka hata huku Mombasa. Pale inanibakia hapo mitungi, mimi nasukuma Uganda, ninafanya biashara zangu narudi. So nimeendelea hivyo 2016. 2016 ndio sasa mambo yangu imeanza kuharibika. Ilikuwa mbaya. Nilikuwa nafanya hiyo kazi tu kama kawaida. Lakini nikakuja kumkuta ofisa wa usalama mmoja ambaye hatukuwa ni kama hatuendani kidamu ama hatuelewani. So yeye ndikuwa mimi hizo vitu nikileta nikibeba nikifika kwa mpaka anakuja ananikutanisha pale kwa mpaka, ananinyang'anya hizo vitu zote, yeye anaenda nazo anaweka kwa duka yake, anauza live.
Anakunyang'anya?
Ananinyang'anya nguvu, anaweka kwa gari lake, anaenda nazo. Mimi nikajaribu sasa kusema sasa nitafanyaje? Nikaenda sasa, wakati sasa nilikuwa nimejulikana kwa kazi. Nikaenda nikakopa loan pale kwa watu wa 4G Capital. Wakanikopesha 80,000. Kwa hiyo 80,000 kwa siku walikuwa wananiambia ninalipa 2,500 kila siku. 2,500. So nikaanzia tena hapo nikaamuka. Ule ofisa tena akarudi akanipata sasa vitu nilikuwa nimeleta ziko kwa nyumba.
Kwako.
Sasa nilikuwa nimeleta sukari kutoka Uganda, zile mashuka bags, zile mchere nimeweka pale. Akakuja akasanya zote, akaniambia napeleka police station, hazina license, hazina receipt. Ni za Uganda, zimetoka Uganda, napeleka police station. Ule ofisa kusema kweli hakupeleka zile vitu police station. Alipeleka kwake. Sasa siku moja mimi wakati nimefuata hizo vitu kama ziko police station nirudishe.
Yes.
Sikupata huko. So mimi nikakuwa kama sasa inamshtaki ofisa anipe vitu zangu alipeleka wapi?
Alipeleka wapi?
Ikakuwa ni shida. So mimi kumripoti pale kwa mkubwa wake, akamfuatilishia wapi zile vitu ulienda ukachukua kule ziko wapi? Hana hizo vitu. So nikakuwa juki kwangu yeye na mimi sasa. Siku moja nikaenda, akanikujia kwangu nyumbani akaniambia, wewe nitakuua.
Nikasema sasa unaniua nini? Na hii ni kazi pia mimi natafuta, kama nimepata kidogo na pia mimi nimekupea wewe kidogo, na baadaye wewe unakuja unanichukulia vitu, mimi napaki bure tena naanza zero. Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? So siku moja nikaenda Uganda tena, nilikuwa nimekopa loan. Wakati ile sasa nilikuwa nimeimaliza, hiyo ni 2017.
Yes.
Nikakopa loan sasa tena nikaenda. Wakati yeye ameninyang'anya hizo vitu nimebaki tena sifuri. So wakati nimeenda hizo vitu nikakuja nikafika mahali inaitwa Kojoria.
Kojoria.
So ndipofika hapo ofisa yeye alikuja na force yake, yeye alikuwa na ile target ya kunikonga mimi na nifanye nini?
Akuwe.
Aniue.
Alikuja na?
Na ile gari yake tu, ile gari yake ilikuwa ni hii design ya Prado. So akakuja. Na mimi sasa ndipo muona na nikasimama for emergency. Yeye alikuja na kunikonga mimi nikaanguka pale kwa mtaro. Sasa nilikuwa na usito, ile gari langu likalala pale kwa mtaro.
So by then hata ulikuwa ushanunua gari?
Gari nilikuwa nakotesha sasa ile gari.
Oh.
Pikipiki ndio mimi nilikuwa nayo hiyo pikipiki yangu. So ile gari nilikuwa akakuja mbio.
So yeye akakuja mbio. Akiwa ametoka na mbele ama na nyuma?
Ametoka yeye alikuwa ametoka sasa, ametoka na nyuma. Unaona? So ananipikia mataa nifanye nini?
Mataa.
Nisimame. Mimi ndisimama. Kusimama yeye akakuja akakonga. Na mimi nikaanguka pale kwa mtaro. Yeye akaroli na juu. Karuka juu na ile gari lake likapilinga sasa likaingia kwa rami.
Likabingirika.
So alipoingia hivi kwa rami, kumbe ile gari ilikuwa imemlalia tayari ile kichwa yake ile. Sasa hapo ikakuwa sasa ni shida.
Yeye venye alikugonga gari yake ilitani hivyo.
Ilitani. Nikarukia tena kwa yangu juu. Mpaka pale mimi nilipata nini pale majeraha kwa mkono tu. Sikuumia sana kwa sababu hapo hata najua ni Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anani control hapo. So wakati yeye alipata hiyo shida, wale matrafiki maofisa wakakuja, wakaangalia, wakapiga picha zao. Hata mimi naamini mpaka waliweka kwa taarifa. Ikakuwa sasa police case. Mimi mara hiyo wakanikamata.
Wakakamata.
Wakanikamata mpaka ndani. Wakaniambia kwamba mimi nimesimamisha gari kwa barabara kimakosa ili nimuue ofisa.
Ai.
Nikasema ni sawa, kama umesema hivyo ni sawa na haijakuwa hivyo. Pia mimi mnaweza niachia time yangu niongee. Wakasema hauwezi zungumza kitu yoyote hapa, twende. Ai, wakanisukuma mpaka ndani, wakanirusha pale Bungoma.
Bungoma Police Station.
Police Station. Wakati walinirusha Bungoma Police Station, nikakaa pale 1 week. Wakanisukuma kokoti. Pale High Court. Sasa ile kesi wakaniandikia ni murder nimeua.
Ai.
Ikaandikwa murder nimeua. Accident. So wakati nilifika Bungoma Police Station, nikakaa Bungoma miezi 6 kama niko remand. Wakakataa pale Bungoma, wakasema no, huyu hawezi kaa hapa, kesi yake ni kubwa sana, wacha tumsukume aende Nairobi, akae huko, tufanye kesi na yeye akiwa huko. Sasa wale familia ya ule ofisa walikuja na force ya pesa. Sasa mimi nimeua mtoto wao. Sasa hapo mambo ikakuwa ngumu sana. Ile kesi sasa ikakuwa kesi, na ule askari mwenye alikuwa amesimamia ile kesi yangu sasa wakanilemea. Na mimi nikakuwa sasa niko peke yangu. Pesa sasa zenye hata nilikuwa niko nazo kidogo kidogo zinaishia kwa hizo makesi, napambana niangalie maroya nini wanitetee kwenye kesi.
Makesi tu.
Hakuna, zile pesa zinaenda tu hivyo na maroya. Mimi nikapaki bila pesa sasa na niko ndani.
Sina mtu yoyote mwenye atanisaidia pale nje, ndio pia mimi niweze kufaulu hiyo kesi. Kesi ilikuja sasa ikanilemea.
So venye ule askari alilaliwa na gari alikufia hapo hapo.
Ule askari alikufia hapo hapo. Hapo hapo. Unaona? Sasa ndio sasa bila alikufia hapo hapo.
We,
Ndio sasa wakasema mimi ndio nimemuua.
wewe ndio umemuua.
Sasa wale kitambo kuja wakapata ya kwamba yeye ashakufa. Na mimi sikutoroka. Mimi ndi simama tu nikasema ya kwamba kwa sababu hiyo kisanga mimi sijaifanya, ni askari mwenyewe amesababisha. Na ile tamushi yenye alikuwa anatamka ya kwamba nitakuja kukuua. So in case yeye alikuwa amesema anataka kuniua mimi na amejiua yeye mwenyewe. Mimi hapa sitaenda mahali popote, wacha ni simame hapa mpaka hao wakuje waangalie ni nini inaendelea.
Kae tu hapo venye kumeenda. So ukapelekwa police station na ukapelekwa remand Bungoma.
So wale wakafika. Sasa wakati nilipelekwa police station, ile kesi yangu sasa ikakuja, nikasomewa ile kesi nikakataa, wakanisukuma remand. Nikatulia pale remand bila hata kuenda mention yoyote
So for those 3 months.
for 3 months.
So ni akina nani walikataa, walianza kusema ati ya kwamba wewe uko na kesi kubwa hufai kukaa remand Bungoma?
Sasa wale wasasi na manduku wale ofisa walilazimisha nisikae kule Bungoma, nikuje nikae huku
Nairobi sasa.
nikae Nairobi sasa.
Nairobi wapi?
Walinituma nikuje pale Kamiti sasa, nikuje Kamiti remand pale Kamiti. Wale sasa na uwezo wao hawakushinda pale, wakanisukuma mpaka huku Kamiti. Nimekuwa nafanyia kesi Kamiti kwa miaka hiyo 3. Hiyo from 2017 natolewa huku napelekwa kesi huku, natolewa huku napelekwa kesi Bungoma High Court.
So ulikuwa unatolewa huku unapelekwa Bungoma kesi.
Hiyo kesi ikakuja hapo ni 2018.
3 years later.
Yes, ikanilemea.
Aje sasa?
Sasa pale kesi kunilemea mimi ni kusema ya kwamba mimi nilisimamisha gari emergency, na ule alikuwa amenifuata nyuma akakonga. Sasa vile alinikonga mimi nikakuwa nimesababisha hiyo kesi
Gari yake.
ile gari yake iharibike na imuue. So ni mimi ndio nimemuua kwa sababu nimesimamisha ile gari na yeye alikuwa amenifuata nyuma.
Na walikuwa na thibitisho ya kwamba ulikuwanga umesimamisha gari na emergency.
Sasa wale kama wasasi wake katika hiyo siku hata wale hawakukua, walikuwa wamenunua pale majirani wakisema sasa wale ni mashahidi wale wenye walikuwa pale kwa barabara kidogo, wakachukua kama mashahidi ni watu wengine hata siwajui na hata sikuwaona ile siku, hata sikuwaona. Kwenda kuchunguza sasa hiyo kesi kama imenilemea hivyo imenifunga, nikatolewa sasa Bungoma kilazima sasa, nikasukumwa sasa Kamiti pale, nikakaa Kamiti miezi 6, wakanisukuma pale Shimo la Tewa. Nimesukuma maisha na Shimo la Tewa. 2020 nikaomba bili, nikaandika tena kesi yangu irudiwe.
Oh, so after 3 years walikuhukumu.
After walinihukumu life sentence. Life sentence after 3 years. Ndio nikasukumwa pale Kamiti. Sasa pale Kamiti sasa mimi niko mfungwa sasa.
Sasa ukiwa sasa kama mfungwa sasa.
Niko life sentence sasa. Pale kwa hiyo life nikafika pale 3 months nikasukumwa Shimo la Tewa.
Kaka Kamiti 3 months tena ukapelekwa Shimo la Tewa. So before tumejua sasa maisha yako kama mfungwa na after umeandika appeal venye kulienda. Venye uliingia remand mara yako ya kwanza, ulipata remand ya Bungoma ikiwa aje?
Remand ya Bungoma haikuwa mbaya. Wakati nilikuwa Bungoma, remand yangu ya Bungoma nilikuwa nalindwa vizuri. Lakini sasa wakati walinitoa Bungoma, walinipeleka kwenye mateso sasa.
Sasa hapa Kamiti.
Hapo Kamiti sasa walikuwa wananiweka kwa sel tu peke yangu. Sioni mpaka macho yangu ikaanza kukua kama ya mtu mwenye nikisimama hivi kama kwa jua. Macho yangu sioni kabisa. So sikuwa natolewa hata nje, inatulia tu humo ndani tu. Katulia humo, natolewa huko tu, napelekwa kotini. Natolewa tu huko, napelekwa kotini, narudishwa. Hivyo. So maisha yangu ikaanza kuwa ngumu. Nikaanza sasa kucomplain. Nikasema kama mnataka kuniua tu basi muniue. Lakini mateso sasa imezidi. Kwa sababu hakuna mtu wa nyumbani mwenye anakuja hata ananitembelea. Sina. Watu wote sasa wameogopa juu wale wanawatishia. Ukienda huko tukikutana huko mnarudi mkiwa maiti.
Ai. Nani alikwambia wanatishiwa?
Sasa pale kama babangu akaniambia yeye kule walikuwa wanatishiwa. Wasifanye nini? Wasipite huko.
Wasikuje kuona.
Ukiuliza kama mandugu zangu, mbona hata mkuji, yani hata mnitembelee, si tulikuwa tunatishiwa tukikuja huko tunamalizwa. Ah, sawa. Pale nikiingia sasa nilikuwa naingia napika na simu ya Orfea. Nauliza, yani mnanisahau kabisa kwa sababu niko jela. So wakati sasa wanasema walikuwa wanatishiwa. Mimi nikapaki mvumilivu, nikavumilia, nikasema ya kwamba sasa saa hii
Uko peke yako.
Niko peke yangu katika haya mambo ambayo ilinikuta, wacha nipambane nayo. Nikavumilia na nikaendelea kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, kama kweli hii kisange ndiifanya, we mwenyewe simama mbele na uweze kuniongoza. Kitu yenye ndisimama naye kwa maisha yangu ni Mungu tu. Nikasema Mungu niongoze. Kwa sababu mambo yamekuwa magumu kwenye maisha yangu. Na sijui ni nini inaendelea kwenye maisha yangu. Maana hata msasi wangu simuoni, ndugu wangu simuoni. Nimebaki ni mimi na wewe. Inapelekwa na maisha mabaya. Inateseka, hata pesa yenye nilikuwa nayo yote walininyang'anya. Hawakuwahi nirudishia hata ndururu.
Ulikuwa na how much your time ukishikwa?
Nilikuwa na 150 kwa mfuko. Hiyo ilikuwa ni cash. Kwenye akaunti yangu wakaniambia nitumie hiyo pesa, tuma hiyo pesa, nilikuwa na 50K kwenye akaunti.
M-Pesa.
Kwenye M-Pesa. Nikawatumia. So zile vitu zenye nilikuwa nazo hata ile time sielewi vile zilienda.
Mpaka zile vitu zilikuwa ndani ya gari.
Sielewi vile zilienda. Na sikuwahi ziona tena kwenye maisha yangu. So zilienda hivyo mpaka zikapotea hivyo. Na hizo pesa bila walininyang'anya kwenye mfuko. Wakasema wanaziandika kwenye ofisi ya welfare. Mimi nilikuwa nateseka ndani, hata nikiwaomba wanipee hata mkate hawanipi. Sasa nikajiuliza hapo ndani, kwani mimi nimenunuliwa ama ni nini? So nikaendelea hivyo, nikapambana hivyo, bila wazazi wangu hakuna, bila sina mtu wa kunisaidia. So hiyo kesi nikakuja sasa ndio kanifunga hiyo life sentence.
Venye ulikuwa una kesi, ulikuwa una kesi na nani exactly?
Sasa ile kesi mimi nilikuwa nafanya na familia ya ule ofisa. Na familia ndiye nilikuwa nafanya nayo kesi. So wale familia ndio walikuwa wamenilalia sana.
Walikuwa wanasema aje na mlikuwa mna kesi aje hiyo kesi?
Sasa ile kesi na hiyo familia, familia ilikuwa inasema mimi nimeua mtoto wao kwenye ajali. So walikuja wakapindua hiyo kesi. Kesi yule askari yeye alikuja na nyuma. So akasema ni mimi ndikuja nikamkonga. Unaona? Wakanipendulia sasa hiyo kesi. Wakasema mimi ndikuja nikafanya nini?
Ukamgonga.
Nikakonga yeye. Mimi wakati sasa inasomewa hiyo mashtaka nikakataa. Nikamwambia haikukuwa hivyo. Lakini ile time sikuaminiwa hata kidogo. Nikachukuliwa ya kwamba mimi ndio mwenye makosa.
So wao kwa statement yao wanasema uligonga Mtoto wao na gari. Yeye alikuwa ndani ya gari ama alikuwa ndani ya gari kwa statement yao?
Na gari. Awali Statement yao vile walikuwa wanasema, ile statement yao walikuwa wameandikisha ya kwamba ule ofisa alikuwa ametoka kwa gari, amesimama kando ya gari yake kwenye barabara, na mimi ndikuja na kupita Na yeye nikamuua.
Na yeye.
Ni hali haikukuwa hivyo. Hiyo ofisa alikuja na nyuma ya kwamba anikonge mimi, ni ndio hiyo kisanga sasa ikampata yeye.
Ah, yeah.
So wale wakaandika ya kwamba mimi, yeye alikuwa ako nje ya gari, mimi nikakuja na nilikuwa nimebeba mizigo, nikamkonga, na ndio nikaenda kuanguka pale kwa mtaa, kwa mtaro.
Kwa mtaa.
No. So hapo ndio kesi sasa ikanilemea. So wakaleta watu wengine wale wa kuthibitisha ni kweli, wakasema ni kweli ilikuwa hivyo. So ni mimi nikakuwa sina shahidi yoyote. Kesi ikanilemea mpaka ikanifunga ile time,
Mpaka ikakuhukumu life in prison.
ikanihukumu life sentence. Kwa sababu sikumuona, nikaulizwa sikumuona akiwa amesimama pale nje ya gari yake, ndio nikakuja nikapita na yeye. Hiyo ni kesi ya murder tayari, nimeua, ni mauaji, nimeua.
So venye ulihukumiwa life in prison, ukijuanga ukweli venye kulienda hiyo time, ulifeel aje ama what happened in your mind and in like ndani yako ili happen aje?
Sasa mimi wakati nimefungwa life sentence, maisha yangu nikatilili, nikajua ya kwamba maisha yangu imefanya nini, imeisha, sina maisha tena duniani.
Imeisha.
Nikasema sasa nikakuwa naambiwa hapo kwa nchi ya saba karibu na asubuhi na asubuhi hautawahi ona tena duniani hata siku moja.
Na asubuhi.
Wakati nimeambia wazazi wangu nimefungwa life sentence, walizima hata simu, nyumba yangu ikaenda ikabomolewa, shamba yangu wakafanyia vitu zenye wanafanya mpaka leo hii. Ile shamba yenye baba alikuwa amenipa aliuza, akijua ya kwamba mi hata sina maisha tena. Nikiwa nimetulia huko ndani hizo miaka 3 tayari, hata wazazi wangu nikiingia kwenye welfare kuwapigia simu hawapatikani. Nikasurrender, nikasema ya kwamba sasa wacha mimi nikihesabu kama mwenye nimekufa.
Kufa.
Nikatulia. Nilipotulia nikaona watu wanaandika appeal, wanaappeal, wanarudia ile kesi ambayo ilitendeka. Pia mimi hiyo kitu ikanikuja, nikasema pia mimi wacha nifanye nini, wacha nijaribu
Kaappeal.
kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, pia mimi niappeal hii kesi, kwa sababu nilipoelezea wenzangu vile ilikuwa huko ndani, wakaniambia kweli hii kesi yako ikifuatiliwa mzuri
Wapi? Inaweza kuachilia.
inaweza kuachilia. Nikaandika hiyo appeal sasa, hiyo 2021 nikaandika hiyo appeal ikaenda. Pale 2021 ilikuwa ni mwezi wa 3. Nikaitwa mention mwezi wa 6. Nikaenda kotini sasa kuanza kesi tena afresh. Sasa hapo inafanya na serikali sasa ile kesi. Sifanyi na wale wa familia wala na serikali sasa. Nashukuru serikali ilifuatilia vizuri kesi yangu. Walienda paka huko na kuna watu ambayo walishuhudia hiyo kesi yangu. Kuna wale wenye walishuhudia hiyo kisanga ikifanyika. Na serikali ilienda tu, yani kuuliza uchunguzi, kuchunguza hii siku fulani na fulani ile kitu ilifanyika hapa iliendaje, yani ilikuwa aje? Ndio ikakuwa hivyo. Hata wale walikuwa wajui kama mimi niko ndani ama ndifungwa, wale walikuwa wajui. So wale vile walielezewa na serikali nayo vile iliangalia ikachunguza, wakaniita tena. Sasa nirudi tena kotini, mention tena koti tena, na niita sasa nichunguza, kuniuliza maswali nyingine, na nikaeleza vile wale walieleza. Wakanituma tena nikarudi.
Sasa ile mara ya tatu hiyo sasa ni 2022. 2022 nikarudi tena sasa kotini. Nikasomewa tena hiyo kesi tena. Mimi nikakataa na nikaeleza vile ilikuwa. Na wale tena wakafuatilia tu vile walielezewa huko na vile mimi naeleza. 2013, 2023 nikaitwa, ilikuwa ni Januari tarehe 15. Nikarudi tena kotini. Koti ikanisomea mashtaka yangu. Ikanieleza vile ilikuwa kule, nikakubali. Hivyo ndio ilikuwa.
Hivyo ndivyo ilikuwa. So after amefanya upelelezi wao vizuri.
Hivyo ndio ilikuwa. After wamefanya hiyo upelelezi wao vizuri pale High Court. Nikakubali ilikuwa hivyo na hivyo. Wakasema sasa rudi tena kule sasa prison tena nikarudi.
So sasa hiyo unarudi Shimo la Tewa.
Narudi sasa Shimo la Tewa. Tarehe 24 nikarudi tena kwa koti. Sasa bado sasa sifanyi na huko, ni hapa sasa Nairobi High Court. Nikarudi sasa. Jaji akanisomea mashtaka yangu, nikakubali vile ilikuwa. Kaniambia ya kwamba hii koti kulingana na uchunguzi wa kesi ambayo ilikufunga life na vile koti imechunguza imeona ukweli, ikuachilie uhuru na kuwa uhuru huko nje kama watu wengine, na kwa leo umeachiliwa huko uhuru.
Oh, wow.
Sikuamini kama nimeachiliwa ile time.
Hey.
Ndimuuliza jaji tena, umeniachilia?
Hey.
Akasema uko huru, hauko life tena, umeachiliwa kulingana na kesi yako vile imechunguzwa. Na kwa vile watu vile walikuwa nasukuma kesi yako inaenda hivi na hivi, so sisi hata hatukuwa tunaielewa ilienda aje. Lakini kwa leo koti kulingana na sheria imefuatilia, imepata ukweli, so uko huru na unaweza ukatoka nje.
So before tumeka kujua now your life after prison. Kwa hii miaka 3 ukiwa kama mfungwa, unaweza tuelezea tu venye life yako ilikuwa ukiwa kama mfungwa, juu after umefungwa mom na dad na watu wa familia yenu wakafunga simu. Tuelezee ilikuwa aje hizi miaka 3 before hata umeanza kuappeal and everything. Tuelezee how was these 3 years?
So kwa hizo miaka 3 wakati nimeenda kwenye welfare nimepigia wazazi wangu simu, nimewambia baba na mama, mimi kwa sasa nimefungwa life. Wakasema life wakaniuliza umefungwa life? Ukifungwa life hautawahi onekana tena. Ndio jibu sawa, kama sitawahi onekana tena ni sawa, ni sawa. Mimi nikaamua sasa nikaenda. So wakati walisikia hivyo nimefungwa life, hata simu zao ilikuwa nikienda kwenye welfare nikipika simu zao siwapati. Wamefunga. Nikapika raundi mwaka moja. Nikaamua sasa kusurrender nao. Nikasema sasa ni kama sasa sina wazazi tena mimi. Wache nipake sasa mimi na Mungu tu aniongoze. So nimekaa wakati nimekaa hivyo ndio hiyo kesi niachilie.
So ulikuwa una survive aje prison na ulikuwa unaishi aje prison?
So pale Kama kuishi pale prison vile nilikuwa naishi, mimi mwenyewe hata sabuni ilikuwa ni shida kupata. Nguo ilikuwa ni hiyo kunguru tu. Unapambana tu na hiyo kunguru peke yake. Uifue usiku, ulale. Asubuhi uipate kama imekauka unarudia na unakaa tu hapo ndani. Sasa unajua ukifungwa hii life sentence Hauna uhuru wa kutembea kule nje. Unakaa tu huko ndani. Pale kuona nje unaangalia tu kwa kamwanya tu hivi ndio naona pale nje kidogo. So naangalia hiyo life sentence yote utakuwa unaangalianga tu hivyo kwa mwanya tu. So pale kama kuna watu walikuwa wananisaidia na hawa wale, kuna kanisa fulani ilikuwa inaitwa Jesus Outreach Gospel. Wale ndio walikuwa wanakuja kama na msaada ya sabuni hivi, ndio napata kama kasabuni kipande, ndio najisukuma nako kale kasabuni kipande tu najisukuma na hiyo mdogo mdogo, kama imeisha so nitatumia tu hivyo maji tu, ama kama nimepata mwenzangu ameniokoa nayo kidogo nikaokee. So maisha yangu ikakuwa ngumu sana kwenye jela, nikaona ya kwamba sijui kama nitatoboa maisha, lakini nikapiga makoti chini nikaambia Mungu, ni wewe mwenyewe ndio unanijua na niongoze kwenye hii hali, kwa sababu sina uwezo mwingine, ila ni wewe tu ndio uko na uwezo.
Yes.
Nikasimama nikisema ya kwamba Mungu ndio ako na uwezo. Kwa maombi nilikuwa sikosi kuomba Mungu, namlilia Mungu aniongoze kwenye maisha yangu, anipiganie mpaka vile alinipigania. Nikafika nje. Wakati nilifika nje nikaenda, sikuwa na transport ya kunitoa kule Shimo la Tewa. Sasa ile time si corona sasa iliingia.
Yeah, 2023 ndio corona sasa inakuja kuishaisha, but bado iko na effect.
Uliungua sasa basi. Sasa hata kama nini Unaongelea hata kama na judge mnaongelea kwa laptop, hamuonani hivi kwa laptop hamuonani.
Skype. Oh.
So aliniachilia nikiwa pale Shimo la Tewa. Na nikaangalia sina hata transport ya kunipeleka kwetu bara, sina. Wakati nimetoka nilitembea na miguu kutoka pale Shimo la Tewa mpaka nikafika pale Mombasa, nikafika mahali kuna mahali hapo penye zile kampuni za trailer ziko. Nikasimama hapo, nikakuwa nimesimama. Nikaona jamaa mwingine wa trailer hapo, ni roho ikasema so uende ujaribu kuongea na yeye uone. Nikaenda nikazungumza na yeye, nikamwambia kusema kweli, mimi kwa hivi na hivi nimetoka mahali fulani na sina usaidizi wowote, na kama unaweza nisaidia hata ni drop pale Bungoma, utakuwa umenisaidia sana. Jamaa tukakuja na yeye kwa gari tukipika stori, akaninunulia chakula.
Oh, wow.
Nikafika, akanifikisha Bungoma. Akanipa shilingi 2000. Akasema hii ni transport yako na pia nao upate cha kukula.
Wow.
Nikamshukuru sana, nikamwambia Mungu akubariki kwa mwendo yenye umenitoa Mombasa kwako umenifikisha Bungoma.
mpaka Bungoma,
Hapa Bungoma inaweza tembea na mguu nifika pale Nikafika nyumbani.
nyumbani.
Nilipofika nyumbani watu walishtuka. Nende naangalia kale kanyumba kangu kenye nilikuwa nimejenga mabati 15 walishakatoa. Sasa hata mimi nikasema hata kama mimi basi nilikuwa nimekufa, so angeachia tu hata mtu mwingine ama ndugu yangu akae hapo. Sasa wale wanapomoa tena nitaanzia wapi? Maisha yangu ikakuwa ngumu. Sasa nikakosa mahali nitalala wapi? Siwezi enda nilale kwa baba. Mimi nimekuwa mtu mzima.
Yeah.
Sitaenda nilale kwa ndugu yangu ako na mke wake.
Yeah.
Naona mimi sasa hiyo time mimi sijaoa. Juu nimeshinda jela. Sijaoa. Tena sasa nikaamua sasa nitoke tena sasa nyumbani. Nikakuja sasa Bungoma town. Nikaanza kufanya kazi ya mchengo. Nimefanya hiyo kazi ya mchengo kwa miezi tena 6. Hiyo ni ndipo sasa achiliwa pale prison mwezi wa 4. Mwezi wa 5. Nikakuja sasa pale Bungoma nikaingia kwa kazi ya mchengo. Hiyo kazi ya mchengo alikuwa analipa 350 kwa siku. Kwa hiyo 350 nikasema ya kwamba sasa nikaishi kwa nyumba ya 1000. Nikapambana kwa hiyo nyumba ya 1000, nikasema nyumba ya 1000 hii 350 yenye napata kila siku, nichukue shilingi 200 niiweke kando. Hii shilingi 150 wacha pia mimi niitumie kwa matumizi yangu.
Yeah.
Na kwa hiyo shilingi 200 yenye naweka kando ndio natoa nalipa rent. Nimepambana hivyo mpaka nikampata mwanadada ambaye huyu niko naye mpaka leo. So nikakuwa napambana, tunapambana na hivyo na maisha, sina godoro, tunakaa tu hivyo hivyo tu. Tukapambana, naenda hiyo kazi nikafanya miezi 6. Kwa hizo shilingi 200 yenye nilikuwa na save. Nikajipata kama niko na pesa zangu kama tena 30,000. Nikaangalia hii 30,000 tena sinaweza fanyia kitu. Tena nikaanza tena nikaamuka tena.
Yes.
Nikaenda sasa nikafungua kibanda na umbrella. Nikanunua meza, nikaenda nikanunua unga za chapati nini. Nikasema siwezi fanya kazi tena ile ya makendo juu kule inaitwa ya makendo.
Ya boda.
Sifanyi kazi ya makendo tena. Wacha nifungue hoteli yenye sisumbuani na askari, kama kusumbani tusumbuani na county government. Tulipane marisiti hapo hii.
Ishe.
Nikafungua hiyo kibanda, nikaanza tu na meza na umbrella. Nimesukumana hivyo na hiyo kibanda, nikapata sasa mahali pa kuweka sasa hoteli sasa ilani sasa vizuri kama hoteli. So nikaona hapo peke yangu nalemewa, kwa hiyo hoteli peke yangu nalemewa.
Ukaamua ulete bro.
Sasa nikaamua kumleta ndugu yangu kwa vile alikuwa amekosana na mzae kule nyumbani kidogo. Nikamwambia usikosane na mzae, njoo kae hapa, pengine unaweza kuwa busy ukifanya kazi hapa, usikuwa unakombana kombana na watu kwa boma.
Kwa boma.
So yule ndugu yangu na baba nyumbani walikuwa wamekosana, alikuwa amechukua ng'ombe ya mzee, anaenda kuiuza. Mzee alikuwa amemupa ng'ombe, anaenda kuiuza. Achunge hiyo ng'ombe, achunge ile ng'ombe. So baada ya kuchunga hiyo ng'ombe, na sasa yule ndugu yangu alikuwa anataka kuuza hiyo ng'ombe ya mzee kisiri, bila baba kujua. So baba wakati alikundua na akaenda akamnyang'anya hiyo ng'ombe, na ndio ikaanza ikakuwa vita. So kukua vita, mimi kuokoa hizo vita, nikamwambia ndugu yangu, njoo ukae hapa tufanye kazi, upate pesa yako kidogo, ulishe familia yako.
Yeah.
Hapo nami nimempata ule mwanadada mwenye niko naye huyu. Nimekaa na huyo ndugu yangu hata hatukukaa sana, mwezi moja. Hiyo sasa ni 2014 sasa.
Yes.
Mwezi moja tu na ndugu yangu. Ndugu yangu amefika mahali wakati tumekaa hivyo, nikamwachia kazi kidogo. Nikaona nifanye shughuli nyingine. Yeye akuwe kama analani hiyo kazi, mimi naweza fungua kazi nyingine mahali. Ndugu yangu hakuwa na hayo. Yeye akaanza sasa karibu hiyo kazi. So kukuja kumlaumu kidogo kuhusu hiyo kazi, nikamwambia kazi inakontroliwa hivi na hivi. Na ukienda hivyo unaiharibu. Ndugu yangu kumbe amenikasirikia. Ile time akataka apikane na mimi kwenye kazi. Lakini kwa vile mimi mtu mzima nikasema ya kuwa apikane na mimi kwenye kazi, mimi nikaondoka. Nikatoka hapo nikaenda. Vile vitu vyenye alikuwa amepika hapo ndani akamwaka vyote na akafunga kazi yake na kaenda. Mimi nikasema ya kwamba, nikaenda ya kwamba ndugu yangu, mimi sijakosana na wewe. Nilikuwa nakupa tu formula ya kulinda kazi yetu ifanye ni idumu, pia si tupate kitu kidogo.
Yeah.
Ndugu yangu yani alinijibu akaniambia, unajua ya kwamba sisi hata tulikuwa tumekusahau, tulikuwa tumejua ulikufa, tukauza shamba yako, so hata tulikuwa hatuna haja na wewe. Nikasema hiyo ni sawa, hiyo hata sio issue. Kama mimi mlikuwa mmenisahau, Mungu alikuwa hajanisahau. Mungu alikuwa bado ako na mimi.
Ako na
Sasa ndugu yangu pale akatoka hapo akaenda, sijui alienda wapi. Na nilikuwa nimetulia hivi hiyo 2014 tu mwezi wa 4.
2024 sasa.
2024. Wakati sasa ile jana yake ameharibu vitu kwa hoteli.
Na akakuja sasa kesho yake, mimi niko kwa nyumba na relax. Nasikia watu wananikongea mlango.
Yeah.
Ni maskari.
Tena.
Tena maskari tena. Nikauliza shida ni nini? Ile sahihi ile karatasi ya warrant ya kusema inanishika iko wapi? Wakatoa. Ni mtu gani ananishika? Mtu fulani, mtu fulani. Majina ni ndugu yangu. Si ukata. Nikasema sawa, inatii sheria. Wacha tuende. Pale nilikuwa nimesave pesa, nilikuwa kwa account nimesave 100
100K.
Thousand kwenye account yangu. Na kwa mfuko nilikuwa na 50K. Nikafika pale kwa polisi. Mambo yenye nilipata kule polisi, yani ilikuwa ya kuniweka mimi na machungu. Ndugu yangu ameandika kule statement ya kwamba aliuza ng'ombe yake 130,000. Akanipa mimi 100,000 nimwekee. Unaona? So alikuwa anataka hizo pesa nimpe pale kwa polisi, ile statement yake. Nilijaribu kukataa hiyo kesi. Nikamsema ya kwamba ndugu yangu hakuwahi nipa mimi pesa. Ni mimi ndugu yangu nimemtoa nyumbani akiwa anakosana na mzee. Akuja hapa pia mi hata ajisaidie kidogo. Lakini sasa yeye mwenyewe ndio yeye ameharibu kazi, amemwaga vitu kwa kazi. Akasema kazi ni yangu, huyu ndikuwa nimemwandika ni mfanyakazi wangu.
Wewe sasa.
Sasa mimi sasa nimekuwa sasa mfanyakazi wake. Polisi wakanilazimisha kwamba unatoa pesa hautoi. Nikauliza ndugu yangu mara tatu, nikamuuliza ulinipa pesa zako nikuwekee? Akasema nilikupa pesa 3 times. Nikalia machozi. Najaribu kupigia baba simu, baba ashiki simu zangu. Nikajiuliza kwani ni nini inaendelea? Sikuelewa yenye inaendelea. Na kusikia machungu yenye nilikuwa nimepitia jela, na nikaangalia hiyo pesa yenye anasema niko nayo. Nikatoa hiyo pesa. Nikasema acha nipaki bure, nitoe hiyo pesa na nikuwe nimeokoa tena maisha ya. Kama nitahangaika tena nifanye nini? Nihangaike. Ndipo toa hizo pesa, maskari nao wakasema ya kwamba pia wewe kujisimamia tunataka 20K. No.
Kujisimamia nini?
Yaani kusimama nitoke sasa, nimelipa deni na inafaa nijisimamie sasa, nijisimamie nitoke ndani.
20K ya nini sasa surely?
Unaona? Juu bado sasa niko ndani. Ile deni nimelipa na tena wale wanataka nijisimamie nitoke ndani. Mimi nikazungumza hapo, mimi nikasema ya kwamba hata hii pesa yenye nimetoa sina kitu yoyote. Mke wangu akakuja akalia kwa polisi, lakini hawamkusikiza.
Ulitoka ukaoa?
Wakati sasa nilikuwa nimetoka ndio nifungue kazi, ndio nikapata ule mwanadada.
Okay.
Nikapata ule mwanadada, ndio sasa tu tunakuwa tunasukuma na yeye kazi. Yule mwanadada alikuja kuwaelezea maaskari, kusema kweli huyu ndugu yake amemsaidia, amemtoa kwenye shida yenye wamekuwa na baba wanakorofiana huko. Alafu leo hii anapenduka kwa ndugu yake, anampatilishia maneno kama haya. Mke wangu akasema we toa hizo pesa utoke ndani, si tuende tuhangaike, kama Mungu atatusaidia atusaidia. Hilo sasa vile mimi nitoa hiyo pesa nikakuwa sina chochote. Nikaona sasa maisha hata ya huko sasa imenishinda. Ndio nikajisukuma mpaka Mombasa sasa. Ndio sasa nimekuwa Mombasa kama sina any sasa hiyo Mombasa sasa.
So Mombasa ulitoka home bila kujua unaenda Mombasa kwa nani?
Yaani bila kujua naenda Mombasa kwa nani, nimetoka nyumbani kwenda Mombasa, nimekuwa sasa naenda kuhangaika tena. Nilikuwa sijui, sina pesa, sina nini. Yaani nilikuwa na shilingi 2,000. Hiyo 2,000 niliomba jamaa trader nikiwa mimi na mke, na akaniweka wapi? Kwa Mombasa. Ni niko na wife, niko na mtoto.
Sawa.
Aya, ulikuwa hadi ushapata mtoi?
Nilikuwa hadi ishapata mtoi sasa.
Mtoi alikuwa how old by then?
Ule mdoe alikuwa bado, alikuwa miezi 3. Alikuwa miezi 3. Hiyo sasa ni
Mkabebwa wewe, wife na mtoi.
na mtoi.
Mmeenda Mombasa.
Hiyo ndio Mombasa.
Mko na 2000 mbele nyuma.
Mbele nyuma.
Hii 30,000 ilienda wapi juu umepeana 100 na ukaongeza 20, so umebaki na 30.
Hatuna ile sasa nikaongeza 20. Sasa ile 20.
Ile 20 yenye umepea makarao na kuna hii 100 ulikuwa nayo kwa account.
Yes. Ile 100 ndikuwa nayo kwa account. Ndipatiana, ndilipa sasa bro wangu juu anasema ananidai pesa za ndimupa yeye, mimi nipake mimi nikapake bure sasa.
Kwa bro. So ukabaki na 50,000. So ulikuwa na 50,000 kwa mfuko?
So ile 50 sasa, ile 50 ndikuwa nayo. Ile 50 ndikuwa nayo ilikuwa sasa ile siku nimeenda kununua zile vitu shopping ya kazi.
Oh.
Ndio nikapaki na 20.
Okay.
Ile shopping ya kazi nilikuwa nanunua kama budget yangu inapiga kama ya 30. Inaweka hapo kama soda kwa friji nini, vitu manini, majuisi, vitu kama hizo, na zile shopping kama umenunua nanunua kama ya wiki nzima. Na sasa wakati sasa ndienda huko, ndio ilikuwa raha ya ndugu yangu kubeba hizo vitu sasa. Unaona? So mimi nikabaki sasa hivi.
So wewe hata kutoka police station ulipata bro yako amebeba kila kitu.
Badala yeye sasa kila kitu amesafisha,
Venye ulienda home hamkubonga
sikuwahi ponga naye mpaka leo hii.
na dadi au kumuinvolve?
Ada dadi, mimi nimeenda nikainvolve dadi vizuri, nikaongea na dadi vizuri, nikamweleza vile ilikuwa. Akasema yani anapendua kwa wewe, anasema alikupa pesa. Sawa, kama mimi ni msasi wake na amekukataa wewe si ndugu yake. Akanikataa kwa polisi, mimi si ndugu yake kabisa. Mimi akasema hawa hata hatujui walitoka wapi, walikuja tu kwetu ni majirani. No. Ile time akamkataa mpaka sasa babake msasi mwenyewe. Mpaka ndio leo hii wakati sasa nakupigia simu nakuja kutoka Mombasa, napigiwa simu ndugu yako anamkatakata babako. Unaangalia zile pesa hata hana mwenyewe, hiyo pesa alifuta sasa bangi na maisha sasa, na
Kai.
maisha sasa iko mbaya.
So ni mkatoka Maraba.
Sasa sisi tukatoka huko, nilikuwa na mke wangu, tukakuja sasa Coast sasa.
So mkaenda Msaa Coast. Coast mlipelekwa Coast wapi?
Tumekuja Coast 2024 mpaka hii 2025 hii sasa tumekaa pale Bamburi.
Bamburi.
Bamburi mwisho. Nimekuwa napambana, naenda kazi ya mchengo ngumu na mshahara ni kidogo, na mimi mwenyewe vile nilikuwa nimetoka na ile uchusi kwa jera kidogo. Nilikuwa najaribu.
Jela ulikuwa ushasomea ufundi?
Pale nimesomea ufundi, niko sawa kwa ufundi, niko sawa. Pale hata furniture niko sawa. Alafu saa hii hata uchungaji niko sawa. Hiyo mambo yote paka business niko sawa. Hiyo business sasa hata nimesoma vile na how I can handle my business. Niko sawa sawa.
So kaenda Bamburi, kaanza kazi ya mjengo.
So nimeenda Bamburi. Mara ya kwanza nikienda Bamburi sikuwa na nyumba. Nilienda nikaongea, zile nyumba ni za agents. Nikaongea sasa na ule msimamizi mwenye anakuwa hapo karibu anakaribisha Wakenya.
Sasa caretaker sasa.
Nikamwambia kweli, caretaker, mimi kusema kweli sina pesa. Na kama unaweza nipa nyumba nikae, alafu nitafute pesa mdogo mdogo nilipe, itakuwa sawa na utakuwa umeniokoa maisha yangu ikuwe safe.
Nilipe. Sawa.
So yani hakukataa, hata sijui ni Mungu, akakubali akanipa nyumba. Nikaingia kwa nyumba, akaniambia nyumba ni 2500 na kuna deposit inafaa ulipe 5,000, nyumba ulipe 5,000 ndio aanze kuishi. Hiyo nyumba nikaingia wiki ya kwanza, nikaenda kazi. Hiyo wiki ya kwanza tu nikalipa kwanza 2,000 sasa. Nikapunguza hiyo deni.
So hii wiki ya kwanza mnalala chini.
Tunalala chini kwa blanketi yule jirani sasa.
Ule alikuwa hapo Chateka alitusaidia na blanketi, sasa twalala kwa blanketi hapo. Sasa maisha yakakuwa ngumu, lakini nikaambia mke wangu, vumilia tu, usikuwe na mambo mengi, zile stress zenye hata kama umekuwa na pesa na imepotezwa, hiyo weka tu kama imepotea. Usiseme kuna mahali umepea mtu. Weke imepotea. No sawa. Mke wangu akakuwa sawa hiyo pesa, yeye anashinda akilia na kukumbusha hizo pesa tu. Nikamwambia we relax. Mungu atafanya nini? Atatupigania tu. Tumekaa, maisha yamekuwa ngumu Mombasa. Nimepambana, nimepambana. Mke wangu akaona mambo ni magumu. Pia akaniacha sasa peke yangu Mombasa sasa. Nimepambana. So bahati mzuri ila ameniacha akakuwa ameenda kumbako ujauzito sasa.
So
amepata ujauzito mwingine sasa.
Wife alikutoroka pia?
Alinitoroka.
Na akona ujauzito ya mtu mwingine.
Ujauzito ya mtu mwingine sasa. Ile sasa
Wa pili.
Sasa wakati amefika kwao akanipigia, babaka akanipigia simu. Habari kijanangu. Kumbe kwa ielezea wazazi wake kama ameniacha mimi Mombasa. Yani ameambia wazazi wake mimi nimeenda nyumbani kwetu. Mimi nikamuelezea baba, msichana wako hata mimi nilikuwa sijui penye yako kwa sababu hata simu yangu alienda nayo, kila kitu alienda nacho. Mimi nikapaki bila chochote, sina mtandao wowote. Nikapaki tu kwa kisa tu.
Baba anakupigia aje?
Sasa pale wakati ndienda kurenew SIM card.
SIM card. Okay.
Ndio sasa unajua sasa wife wangu sasa alikuwa anajua hiyo namba. Na babaka akamuuliza, kwani mbona hata sisikii ukizungumza na kijana wangu? Akasema akamupa sasa msichana akamupa namba na akanipigia baba. Mimi nikaeleza baba vile iko, mimi msichana wako sijakosana na yeye baba. Msichana wako amekuja tu, sijui ni stress gani imempika, na kwa vile maisha yetu imekuwa ngumu, ndio akakuja. Baba kaniambia msichana wangu mimi nikimwangalia vizuri yuko mjamzito na mimi sitakubali afanye nini?
Azali huko.
Na akae huku. Mimi nataka msichana wangu akae na wewe hata kama maisha ni magumu. Sasa ule baba mkwe ndiye amenipa nguvu. Hata kama maisha ni magumu akae na wewe.
Akae na yeye.
Akae na wewe. Akakuja sasa. Ndio sasa wakati niko Mombasa nikatuma pesa pale Nairobi sasa akakuja pale sasa akatoroka sasa kwao bila babake sasa kujua. Akakuja kwa dadake, dadake akanipigia simu. Nikamwambia sawa shemeji, uache akae hapo na mkoteshea nyumba akae. Sasa ndio sasa yuko sahi hapo pale penye nikotesha nyumba sasa, nikatumia dadake akaenda akamchukulia sasa nyumba afanye nini?
Akae hapo.
Akae hapo. Mimi nimepambana sasa huko Mombasa, nikakuwa nanunua vile utensils niende tena nianze tena kibanda. So hata transport imenilemea mpaka zile vitu sikupepa zile ndiacha Mombasa. Nikasema kwanza acha pia hata mimi niende kwanza nione huko hali nienda aje juu analia sana, maisha nimekuwa magumu.
Magumu.
So kuanzia haya harakati ndio sasa nimekuja hii Nairobi, napambana nione sasa vile maisha yangu tena itakuwa.
Itakuwa.
So nikitafuta kama nimepata pesa hivi ndio sasa nichukue zile vitu zangu nifanye nilete, ndio nione kama Naweza anza kazi tena, nione kama naweza hata anzisha toka kibanda tu nianze maisha tena.
job.
So maisha yangu yamekuwa magumu hivyo. Katika tena bro wangu tena bila nikosea hiyo time, ndio sasa nimeanza tena kusumbukana na maisha sana. So wakati niko Mombasa, ule ndugu wangu ule Simon, ule rafiki yangu, alikuja kunitembelea siku moja. Kule kwake alikuwa amemfungia nyumba. Nikamwambia Simon, mi hata mi wife alienda,
Kuja tukae hapo.
Njoo tukae hapa, usihangaike atulale nje juu wamekufungia nyumba. Nyumba iko hapa free, njoo turelax hapa. Ndio bahati mzuri tukakaa tukadiscuss, nikamwambia Simon, ndugu yangu, kusema kweli mimi sijui maisha yangu inaenda wapi. Nimeteseka sana kwenye jela na bado tu niendelea kuteseka. Ona kwenye kazi tunateseka, sijui nianzie wapi. Simon akaniambia tulia, usikuwe na wazi sana, Mungu atafanya nini? Nikamwambia Simon, mimi niko na kipaji ya kuimba, niko na mafunzo mazuri ya Biblia, lakini sina mtu hata wa kunisponsor nifanye nini, hata hii neno niweze hata kulihubiri ama niweze kutoa hata wimbo hata moja.
Nitafungua mambo. Yeah.
Simon akaniambia sawa, mi niko na rafiki yangu, huyu rafiki yangu nitakupa namba yake. Ndio sasa akanipa namba yako, nikasema sawa, pia mimi sasa nataka nikuwe rafiki yako. Sasa ndio nimesema hii mambo ya kukaa Mombasa bado hata kazi yenyewe haiendi sawa, tule pesa nimetafuta tafuta. Kasema sasa wacha huyu mwanadada nikamnunulie chakula kwa nyumba, na pia mimi niende mdogo mdogo niangalie Nairobi vile nakaa, ndio nione vile naweza anza maisha tena, ndio nianzishe tena maisha yangu, nione kama itakuwa tena sawa.
Sawa.
Ndio hiyo sasa napambana. Ndio leo nashukuru tumekutana na nyinyi, na mimi nina furaha sana. Yaani naona moyoni mwangu nimekutana na manduku ambaye pia mimi utanisongesha mahali, na pia mimi nikuwe mtu mwingine. Na hiyo maisha yangu, hata kama wazazi wangu walisema ya kwamba walinisahau, wakajua ya kwamba mimi nimekufa, lakini mimi nashukuru sana kwa ajili Mungu pata ananipa uhai, na kwa hali ya maisha yenye nimepitia, namshukuru sana. Na mimi najua ya kwamba bado Mungu ataendelea kusimama na mimi kwa hali zote.
Yeah. True.
Maisha yangu itaweza kukua sawa, na mimi naamini Mungu hataweza kuniacha.
Venye ulitokanga prison ukaenda home, baba alisema aje?
Vile nilitoka prison kwenda home, babangu alisema ya kwamba mimi wewe ndikuwa nimekusahau. Nilikuwa nimejua ya kwamba ukifungwa life umewawa. Walikuwa wamejua hata ukiwawa hawawezi wakakurudisha uzikwe kwa boma. Unazikwa huko kwa prison huko. So hiyo walikuwa wale nyumbani walikuwa wamesaini hivyo, mimi ndio wawa. So wale ndio sasa wakaamua kupomoa ile nyumba yangu yenye nilikuwa nakaa, ile shamba yangu, ule ndugu yangu ule sasa mwenye alikosana na mzee, walienda sijui wakakosana na mtu pale parani pale, wakakuja sasa wakasimama kwa ile shamba yenye walinipa mimi, wakaiuza sasa wajisimamie.
Aya.
Sasa mimi hata kwa leo hivi vile nasema hivi, sasa sina shamba, niko tu sasa ni mimi nipambane na kupambana mwenyewe maisha yangu.
Kweli.
Sasa ndio nikasema wacha nimkabidhi Mungu mwenyewe nione vile ataniongoza.
Venye ulikuwa unatoka Mombasa, ulikuwa unafanya bado kazi ya mjengo?
Nilikuwa nafanya bado kazi ya mjengo.
Okay.
Vile nimetoka
Ulikuwa umenunua nini na nini za kuanzia kibanda?
bale nilikuwa nimenunua karai, nimenunua ile ya mandazi, nimenunua ile ya umbrella.
Ile ya mandazi.
Ile mesa bado nilikuwa sijamalizia kulipia pesa. Ile ndiaje kama nimepakisha shilingi 600 nimalizie, ndio ule anipelekee kwa nyumba, ndio ule jamaa nipakie zifanye ni karai, vitu vifaa zote za kuanza ile kazi, na mimi nazo zote.
Zikuja na huku. Okay.
So ni hapa sahii kitu yenye sina title ile starting kama kununua unga, mafuta, hivyo tu sasa ndio sahii sina, ndio na pambanya pambanya hiyo nione kama nitapata nitulie hii Nairobi kidogo kidogo.
Utapata. So umekam Nairobi last week on Sunday.
Last week, on Sunday.
Ilikuwa Sunday?
On Sunday.
Life ya hapa Nairobi iko aje and umekuwa ukidu nini for the last few days?
So vile nimefika hapa Nairobi, bado sijaanza kazi yoyote hapa Nairobi. Nimekuwa tu nikizunguka tu nikiangalia mtaa iko aje, unaweza ingia aje ndio maybe uanze kazi ama ndio upate kazi. So ndio naanza sasa kuona ile ladha Nairobi vile iko, lakini vile nimeangalia Nairobi si mbaya, mahali penye unaweza weka kazi yako na ukaendelea. So mimi hata nilifika mahali nikaona ya kwamba ni kama wazazi wangu walisema ya kwamba mi nimekufa, so kumaanisha hata walinisahau kabisa, yani waliachana na maisha yangu, na mi nikaona ni hali tu pia mi nijitenge nao kando, naona pia mi nikae kivyangu tu sasa. Kwa sababu hata waso hawana waso na mimi, naona.
Kweli. Wow. So uko tu hapa Nairobi, ulipata bibi?
Bibi alikuja pale Nairobi, alikuwa kwa dadake, alikuja
Kamkombolea nyumba sahi.
Kamkombolea.
Sahi sasa mnaishi naye?
Sasa nakaa naye hapa Huruma.
Mnaishi wapi? Huruma.
Toka pale Huruma.
Okay. Pia dadako bado wako hiyo area tu?
Dadake yule anakaa pale Isiri.
Isli.
Dadake yakaa Isiri. Ndugu yake ndio anakaa hapa Huruma. Kuna ndugu yake yakaa pale Huruma.
Okay.
Lakini naye pia kazi yake ni ya kupambanya pambanya tu, na hata mimi sana kama ni shemeji hata paka naogopa hata kwenda nimwambie shemeji kweli.
Kumuomba omba.
Kabisa.
I know kuna wasee wengi wana watch story yako.
Yes.
And I know there is maybe someone maybe anaweza penda kukushikilia, maybe kukubaia unga moja ama mafuta lita 1 ama lita 5.
Yes.
Unaweza fikiwa through namba gani?
Eh?
Wasee wanaweza kufikia through namba gani?
Mimi kama kwanza kazi yangu wakati wowote mimi nikipata tu hata unga tu, yani hata kama ni pantry moja tu hivi, mimi nikianza tu na hiyo pantry moja nitajua vile tasaa mimi mwenyewe. Kwa sababu najua hata mimi hii design ya kuchukiwa sana hii paka na wazazi wangu, kwa sababu huwa nikijaribu kitu yangu huo Mungu anaibariki. So ni kumbe hata hawapendi hivyo, kuna mahali wanajisikia uchungu, so ndio ikawa tena mambo mengi. So ndio nimesema hivi, nikikaa huko mbali nitafanya kitu yangu.
Itakuwa mzuri.
Itakuwa kuzuri, nitafanya kitu yangu.
Msee yeyote anaweza penda kukusupport, anaweza kusupport through namba gani?
Endelea pale. Namba yangu ya simu ile, hata ile ulinitumia ama inaweza tumia ile, kwa sababu pale
Ile yenye unatumia gani?
ile unajua hata saa hii laini niliregister kwa majina ya Saimo, nilikuwa na simu pale wakati nilikuwa napiga.
Oh.
Sasa pale unajua sasa wife yangu akatoroka na hiyo tena nikarenew tena kurenew.
Alitoroka na wengine.
Kuna mzee tu nilikuwa naongea kwa simu na akakuja akapushu pamoja na ID, akaenda paka saa hii ID number ndio naenda tena nirunia ID nyingine. Sasa hii natumia ya kwa majina ya Saimo.
Ulisaidia mtu simu akahepa nayo?
Yana aliniomba nduku, kuna mtu nataka kupikia. Aliniambia nataka kumtumia landlord pesa kwenye simu hii, mi simu yangu haifanyi, wacha niweke hapa laini kidogo nimtumie pesa. So ile time mi niko kazini busy kidogo, ni hivyo ndio alienda na ID yangu ilikuwa nyuma ya kafa, ndio akaenda hivyo tena akania hata hii nimechukua juzi.
Ai.
Na hii nimechukua tena kwa majina ya Saimo, hii namba yote ni ya Saimo.
Okay. Na unaijua off head?
Sasa hii ile namba inatumia ni naijua. So saa hii namba yenye natumia ni ya 01 05 34 57 33 ni Airtel Money.
0 1
01 05 34 57 33.
33.
Hiyo ndio natumia.
Na jina inatoa Simon?
Jina naleta Simon Muhea.
Simon?
Mahwea.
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 Okay. Nice.
Jina natoa huyo Simon.
Manze. Unajua mambo itakuwa fiti manze. Despite challenges zenye unapitia saa hii.
Yes.
And omba to God manze for everything itakuwa fiti.
Yes.
Sababu saa zingine vitu zina happen hata pia huwezi elezea mbona zina happen.
Ndio hiyo.
And
Kabisa.
ni God tu mwenyewe anaelewa mbona zina happen. So mi naweza kuombea tu God akuzidishie favor yake.
Yes.
Kwa sababu pia tumepea watazamaji namba ya simu. Unajua hautakosa mtu mmoja ama wawili wenye wata come through, si ndio?
Kabisa.
And ajua umekuwa prison for 6 years. And najua umeweza kuinteract na prisoners wengine hapo hivyo na ukajua mbona watu wengi wameend up in prison.
Nimekuwa for 6 years.
Si ndio?
Yes. Yes.
Unaweza advise aje mavijana hapa hivi nje ndio wasijipate in prison?
Mimi yenye naweza advise vijana wenzangu, ukiona mtu anapishana na wewe, hata usimchipishe, toka tu polepole, ufanye nini, uende na utakuwa umejiokoa.
Uende.
Na utajipisha tu na yeye hivi, either kupiga kofi ama pia wewe urudishe kofi, hapo tayari itakuwa ni kesi.
Yeah.
Na hiyo kesi wewe ukishtakiwa na hauna chochote, tayari wewe utahukumiwa. Mimi na advise vijana ni tukue humble. Mambo mengi inaweza kukuta na ujipate uko ndani. Na unaposimama na Mungu, mwambie Mungu kweli, hili jambo limenipata na we mwenyewe uweza kunisaidia. Mungu atakusaidia. Mara nyingi unaweza pata tu mtu hata kwa njia, tembea hivi ama kwenye kazi, unaweza kutana na mtu kazini huko, au maybe unafanya kitu fulani. Hata mara nyingi kama sisi vijana, unaweza kuwa na nguvu ya kufanya kazi na kumbe ule mwenzako hafurahii we kufanya hiyo kazi. Kuna neno ambaye atakuchipisha mbaya, na pia wewe pengine unaweza rudisha, na kurudisha tena itakuwa ni vita.
Ni mbaya, ni vita ya.
Na hiyo vita ndio itakuwa imepata maneno mengi mpaka wewe umejipata uko kwenye prison kwa mambo yenye hakuna, utajipata uko unateseka. So mimi na advise kama vijana wengi, ukiona kama hata mwenzako amekukosea, tukue na roho ya kusamea, usimpeleke prison. Prison ni mahali pengine pabaya, ni hali pana mafunzo mengi. Utafunzwa hii dunia, ujue vile hii dunia unaweza kaa. Na kumpeleka mwenzako prison ni tayari kama umemuua. Si jambo poa kabisa, na si jambo poa.
Nzuri.
Mwenzako akikukosea, msamehe. Msamehe na mwambie tu neno, nimekuachia Mungu. Hata pia yeye mahali atafika atasema ya kwamba huyu jamaa amesema ameniachia Mungu. Kumaanisha huyu mtu kuniachia Mungu kuna jambo lita happen.
Yeah.
Wewe hata usipomdhuru chochote, Mungu mwenyewe atamlipisha hapa hapa.
Yeah.
Wewe usimlipishe. Achana naye, wacha atembee, yeye afanye tu vyake vyenye anataka kufanya. Atafanya hivi na nakuta na chingine huko, nakuta yeye mwenyewe.
Kweli.
Na wewe kwa hiyo mambo ama kwa hilo neno, kama kuna jambo ilikuwa nataka ikushike hapo, utakuwa umeepuka tayari. Utakuwa umekaa salama.
Salama. Kweli.
Kama vijana wenzangu, mimi nawaambia ya kwamba kuepuka tukae salama. Sisi kama vijana kuna mambo mengi ambayo tunakuta. Unaweza kuwa uko na rafiki wako, pengine wewe rafiki yako njia zake ambayo anakaa si nzuri, na wewe unajipata pia wewe umeingia umekaa pale na rafiki yako, Unajipata unaendea kwa shida. Mara nyingi kama prison, na vile nimekaa prison naangalia watu wengi huwa wanaingia prison na kusingiziwa, amekuwa na rafiki yake na anaingia prison bila kuelewa hata amekuja aje. Kwa ajili ya rafiki yake alifanya kisanga mali na amekuja makea naye au maskari wamekuja wamemkuta hapo, huyo ako na rafiki yake, watapepa Watasema lazima wanafanya Na wewe hauko kwenye hiyo jambo.
Wote. Wanafanya wote. True.
Juzi napokuwa pale nimekaa pale kazini, nilikuwa nachenga mawe inatoka juu. Ikatoka juu. So kuna mzee alikuwa amekuja amepaki gari yake pale chini. Ilikuwa ni ghorofa namba 15. Ile jiwe lilitoka juu likapasua ile
windscreen.
Ule mzee aliniambia lazima ununulie hiyo kioo.
Kai.
Nikasema haina shida. Akasema hiyo kioo utaweza kutoa 40K.
Kwa ni kwa gari gani?
Ilikuwa Prado.
Okay.
Mimi sasa nikashangaa, sasa hiyo 40K mimi nitaitoa wapi sasa hii? Nikamwambia, nikamwelezea kwamba haijakuwa makusudi, na kwa vile ile jiwe ni jamaa yangu alikuwa ananipea na likateleza likaanguka. So mimi naomba unisamee.
Unisamee.
Unisamee. Msaa kunisikia, kazi ilisimamishwa mara hiyo. So wakati kazi kusimamishwa, na kapigia mdozi simu, nikamwambia mdozi kuna mambo yametokezea huku na imenikuta mimi. Njoo uangalie pia huo. Ile wiki mdozi hakunipa mshahara wangu, lakini nashukuru hakunipa mshahara, lakini alinilipia ile 40K. Alilipa kwa hiyo mzee. Nikasema sawa, shukrani hapo Mungu pia amesimama. Sasa kesho yake ndipo kuwa nimetulia. Kuna vijana walikuja kama wawili hivi, wakaanza kuongea ongea hapo, kumbe kuna mambo yao walikuwa wamefanya huko. Yule alikuja na kumkata mwenzake mkono, na kumbe alikuwa amekata mwingine huko na anakuja anakata mwingine hapo. So kuna kitu ni kama walikuwa wameuza lakini hawajaelewana ni
Like, alimkata mkono ikaanguka.
Alimkata mkono ikaanguka, na kule mwingine ule ni kama aliwashinda nguvu. Wale alikata lakini akamkata tu uso na akamkata hapa kwa bega. Na yule ni kama akakimbia. So pale kumkata mkono wakamnyang'anya simu, wakamnyang'anya viatu, wakakimbia. Wale wakakimbia. Pale tu kwa ile side yenye nilikuwa nafanya. Chifu akakuja hapo nini, nikaelezea hapa hawa vijana unapoangalia ni kama kuna kitu yao walikuwa wamefanya mahali, lakini kuna mmoja hajatimiliza, ndio imekuwa hivyo. So ndio chifu akafuatilishia akapata ukweli wao. So vijana wengi kuna mambo ambayo tunapitia. So unaweza kuwa umekaa hapo, hiyo kisanga imefanyika hapo, na wewe unajipata umefanya nini? Umeendea hapo. That's why unapata mara nyingi, so si kama vijana ndio unapata wanasema vijana huo tunafanya makosa sana. Hata ukipelekwa kule kotini kama wewe ni kijana unahukumiwa kwa sababu wanasema ya kwamba amefanya nini? Ametenda na haujatenda.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So haya ndio mambo yanatukuta sisi, ndio tunafanya nini? Ndio tunateseka. Lakini unapo nawe simama kwa ukweli wako, hakika Mungu anakusaidia na Mungu anakupigania.
Kweli.
Na vijana wenzangu, mimi nawaambia ya kwamba huyu Mungu tusimsahau.
Kweli.
Waje tumulilie na waje tusimame na yeye. Na yeye ndiye anakuongoza kwa jambo lolote. Yeye ndiye anakuongoza na anakupigania. Ikuwe shida imetokezea wapi, hakika Mungu atakuokoa.
Kweli. Asante sana manze.
Asante.
Baraka kwa wingi. Asante pia kwa kukaa kushare mawaidha na story yako na sisi. I know nothing happens without a reason. In as much as saa zingine pia yeye mwenyewe huwezi elewa ni nini ina happen ama mbona ina happen.
So in everything, put God first.
Yes.
And the beautiful part about it ni ati wewe ni believer and una trust God for everything.
Yes.
Natumai pia watazamaji na watch from home pia wao wamebambika na story yako, pia wao they are sorry for you. And I know maybe one or two people wataguzwa and maybe utapata maybe some startup capital for you. Maybe uanzishe something hapo hivi Nairobi, since pia wife yako amesema anataka kukaa hapa Nairobi. And ama wherever God anataka mwanzie. I know all shall happen as planned. So pia nyi wasee wenye mnatuwatch from home, thank you very much for coming through, manze. God bless for your time, for watching this video to this far. We don't take it for granted. Yeah, manze, God awabariki sana. For those of you who are watching this video as the premieres, have a lovely night. For those of you who are watching this video on random times, manze mbambike kabisa, au vipi? And tumepewa namba ya bro. If you have any kind of help, he just needs some startup capital. I think less than 5K or even 5K itself. Itakuwa fiti. So amesema akona kila kitu ingine, anahitaji tu do ya mafuta, maybe na sukari na unga. So if you have any kind of help, reach out to him. Hizi ndizo namba zake na itakuwa fresh fresh kabisa. And until our next one, manze, if you haven't subscribed to the channel, subscribe to the channel. See you in the next one. And if you have an interesting story, reach out to us na itakuwa fresh kabisa. See you guys, tuonaneni. Peace. Buddha. Baraka.
Amen. Yes.